Mtazamaji, muungano wa upinzani umeanza kuonyesha sura mpya ya umoja na mwelekeo wa kimkakati baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kushiriki jukwaa moja katika kanisa la Christian Dominion Ministries Kasarani. Viongozi hao walitumia ibada hiyo kueleza kile walikitaja kama misheni ya ukombozi ya kitaifa, wakionya chama cha ODM dhidi ya kushawishiwa na serikali ya Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagwongo, ni kwamba ibada hiyo iliyohudhuriwa na vigogo wa upinzani imeendelea kuibua mjadala mpana kuhusu hali ya kisiasa na kiuchumi nchini.
Jumapili alasiri, Kasarani ilikuwa kitovu cha ujumbe mpya kwa upinzani kutoka wasia wa ujumla hadi mpango wa kujipanga upya kisiasa. Rigathi Gachagua akiupambanua wakati huu kama hatua muhimu kwa muungano unaojaribu kujijenga upya kwa msingi wa umoja, malengo ya pamoja na mchango wa vyama vyenye msimamo sawia ya kiitikadi.
Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi, na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi because he has a lot of experience, si ndio?
Kwa Gachagua, dira ya upinzani inategemea kuunganisha vyama vyenye nguvu kuwa muungano mmoja imara, akitoa mwaliko wazi kwa ODM huku akionya kuwa migawanyiko ya ndani huenda ikawapa wapinzani wao nafasi ya kuwayumbisha.
So wewe kiongozi, weka sisi yote pamoja. DCP tuko na wewe tayari. Hii watu ya ODM umewaunga mkono mwaka 15, tafuta hao. Hatutaki pia wawachwe nje.
As an option to say, rather than have Wiper, DCP, DAP, Jubilee, ODM, because I see ODM coming to us in a big way, all right? We say that we get together. We'll get together and agree, like, we are progressive voices, like Senator Nairobi, Senator Sifuna.
Aliweka mikakati ya muda mrefu ya muungano kama mapambano ya ukombozi wa kisiasa na kiuchumi, akisisitiza kuwa upinzani unasalia thabiti na utatangaza mgombea wake wa urais pale tu mazingira ya kisiasa yatakapofaa.
And we want to ask ODM, msikubali chama yenu imalizwe na Ruto. We want strong parties for a strong democracy. And we can see efforts to finish ODM.
And never again are we going to see Kenyans losing their lives like they did in 2023 and in 2024.
Kadri upinzani unavyoweka wazi nia yake ya kulenga kuingia Ikulu, kutetea maslahi ya Wakenya, muundo wa kisiasa na uwajibikaji wa taasisi, ibada ya Kasarani huenda ikawa mwanzo wa msimamo mkali na azma ya pamoja kuhakikisha wana ODM ambao wamekuwa upinzani wanarejea kikamilifu kuikosoa serikali ya Rais William Ruto inakoenda mrama. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.